Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kanumba, Steve kaka, sijui nini kimenifanya nikukumbuke ghafla ndugu yangu. Baada ya miaka 12 hatimaye leo nimekuwaza sana kaka. Sisi kama ulivyotuacha tupo salama, japo kuna baadhi wamekwisha kufuata huko. Bila shaka umekutana nao, si ndio eh? Kuondoka kwako kulisababisha baadhi ya watu kuamini tasnia ya filamu imeondoka na wewe, ila ukweli ni kwamba tasnia haijaondoka, japo kuna mabadiliko kidogo kakaangu. Unamkumbuka yule Muhindi mliyekuwa mnapambana naye kwenda kuuza filamu zenu kule? Hayupo tena. Siku hizi ni series zinazoonyeshwa kwenye TV station, filamu moja moja zipo chache sana. Siwezi kulaumu hilo kwa sababu ndio soko na utandawazi umewapeleka huko kaka. Ehe, tena kwenye teknolojia nimekumbuka kitu kaka. Unamkumbuka mdogo wako Idris Sultan? Ulimwacha akiwa bado kijana mdogo sana, hata sanaa alikuwa hajaanza kufanya. Katuokoa kimasomaso ndugu yangu. Angalau kuna jina la msanii wa Tanzania linalosomeka kwenye Netflix. Najua utakuwa unajiuliza Netflix ni nini? Usijali, nitakuelezea. Huu ni mtandao wa kutazamia filamu na tamthilia kutokea nchini Marekani kaka. Najua unajiuliza kwani tumeshindwa kuanzisha ya kwetu? Lakini kaka, dada yangu Masepeto alianzisha yake Wema, lakini wapi? Tukaanzisha nyingine inaitwa Swahili Fix, lakini wapi pia. Usishangae, Watanzania waliotuacha tujabadilika. Hatusapoti vya kwetu, ndio maana havina nguvu kama nchi za nje kaka. Watoto wako Patrick na Jennifer Kanumba bado wanaendelea na kile ulichowafunza, japo ushindani mkubwa, lakini naamini kwa misingi uliyowapa watafanya vizuri sana. Rafiki yako aliyekuwa mshindani wako mkubwa Vincent Kigosi alikosa ushindani na kusababisha kuhadimika tena kwenye tasnia, ila anazidi kunawili tu na rangi ya ngozi yake inapendeza, ila hilo tuachane nalo. Naamini hata yeye akikaa peke yake analiona pengo lako kwenye tasnia, nguvu yako na mchango wako mkubwa kwenye hii tasnia. Kama bunge lingeidhinisha, basi tungelitoa sanamu la askari posta na kujenga sanamu lako pale, ili vizazi vikumbuke kwamba kulikuwa na mtu aliyepambania ndoto zake na kuiweka tasnia ya filamu katika kiwango cha juu sana. Mdogo wako Gabo anapambania sana ulichokiacha, anawekeza nguvu kubwa na akili nyingi, anastahili pongezi. Naamini hata ungekuwepo ungefurahia kuziona juhudi zake kaka yangu. Natamani niseme kila kitu, lakini akili inaniambia sitaweza kumaliza leo wala kesho. Nitahitaji muda zaidi kaka. Endelea kupumzika kwa amani kaka yangu, tunakukumbuka daima.